Amen.
Biblia inasema hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kwalo kuokolewa, ni jina la Yesu peke yake.
Amina. Amina.
Na hilo ndilo ambalo tunatakiwa tumpe yeye utukufu, tumpe yeye sifa, tumwinue yeye.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwimbaji ukiimba watu wakabarikiwa, usibebe utukufu, mrudishie Mungu utukufu.
Amina.
Alafu wakati mwingine unakataa hizo sifa. Sifa ni mbaya usipochukua tahadhari.
Ndio.
Sifa zinaua usipochukua tahadhari. Sifa zinaangamiza usipochukua tahadhari.
Ndio.
Yaani wewe wanapokusifu unajiona ndio star, ndio mwenyewe, ndio unayefanya ya hayo, ndiye ambaye sasa, yani ni kama una hati miliki kwenye vipawa, ni kama una hati miliki kwenye karama.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye, mtu wa Mungu aliye na hati miliki kwenye vipawa. Mtumishi wa kweli yeye anajitambua kwamba yeye ni chombo tu. Sifa, heshima na utukufu apewe Mungu wa mbingu na nchi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anajiona ametumiwa tu na Mungu. Amekuwa kama daraja tu la kuvusha watu ng'ambo ya pili.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amekuwa kama sahani tu ya kutumiwa, lakini yeye sio yeye anayeyafanya hayo, ila Mungu wa mbinguni ndiye atendaye hayo yote. Kwa hiyo mtumishi wa kweli wa Mungu, uwe mhubiri, uwe mwalimu, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe mwimbaji, na huduma iwayo yoyote katika zile huduma za kimungu, chochote kinapofanyika mrudishie Mungu utukufu.
Mm. Mm. Yes.
Wengi wamekufa viroho kwa sababu jambo lolote lilipotendeka na Mungu wa kweli hawakuwa tayari kumrudishia Mungu utukufu, wakachukua sehemu ya Mungu ikawa ya kwao.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Ndio maana umeanza kutupangia kwamba mimi ni mhubiri, muna shilingi ngapi inapokuja kuhubiri?
Mm. Mm.
Mimi ni mwimbaji, ni star, ni mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili, muna shilingi ngapi?
Mm.
Na unaanza kuwapangia watu taslimu shilingi ili waweze kutoa, alafu ndipo uende kuhudumu. We umelogwa, we ni tapeli.
Mm.
Hiyo huduma sio ya kimungu.
Ndio.
Hakuna mahali popote Yesu alipokwenda kuihubiri Injili aliwaambia watu watoe pesa.
Mm.
Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 anasema mmepewa karama bure, mmepewa vipawa bure, mmepewa huduma bure, toeni bure.
Mm. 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 Ndio.
Wewe umebadilisha maandiko, unasema hakuna cha bure. Hiyo huduma sio ya kimungu basi.
Mm.
Hiyo huduma ni ya kimashetani kabisa.
Ndio.
Na mimi naikemea na kuilani kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mhubiri wa kweli hapangi gharama.
Mm.
Mhubiri wa kweli, mhudumu wa kweli, mwimbaji wa kweli hapangi gharama kwamba mimi napotaka kuja huko muandae milioni 3, muandae milioni 6, muandae milioni 8, muandae milioni 10, alafu nikija huko munanisafirisha, munanipa gari ya kutembelea kifahari.
Mm.
Hey, hata baiskeli huna, hata mkokoteni huna, unapangia watu wa kutafutia usafiri wa nguvu, gari la kifahari ili wakuzungushe kwenye mji, alafu nakwenda kwa madaha kwenye mkutano.
Mm. Ndio. Mm.
Acha kiburi hicho wewe.
Mm. Mm.
Wengi wenzako, jifunze kwa waliokutangulia.
Ndio.
Jifunze kwa wahubiri, mhubiri waliokutangulia.
Mm.
Jifunze mwimbaji kwa waimbaji waliokutangulia, waliotembea kama stahili zako hizo, leo hawapo, wamebaki majina tu, wamefutika kwenye ramani ya mkono wa Mungu, wameondolewa kwenye ramani ya mkono wa Mungu, hawapo tena, wamebaki majina na wamebaki na usanii tu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Mm. Yes.
Lakini huduma ya kweli na vipawa vya kweli ambavyo Mungu aliweka ndani yao awali, Mungu ameshaviondoa.
Mm. Ndio.
Mungu ameshakabidhi wanyenyekevu. Mungu amewapa watu wengine wanyenyekevu.
Mm.
Sikiliza, Sauli ukileta kiburi, Mungu anamuinua Daudi.
Ndio.
Ukileta kiburi Sauli, Mungu ana kina Daudi wengi.
Ndio.
Acha kiburi Sauli, Mungu atainua kina Daudi walio wanyenyekevu, watakaopendeza moyo wa Mungu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amina.
Chochote unachokifanya, ninasema Mungu hafananishwi, na bila msaada na neema yake hatuwezi kubaki salama.
Mm.
Huduma hizi ni neema tu ya Mungu.
Ndio.
Vipawa ni neema ya Mungu.
Mm.
Karama Ni neema ya Mungu.
Ndio.
Wahubiri wenzangu, tumieni vipawa vizuri.
Ndio.
Acheni kupanga gharama za kwenda kuhubiri.
Mm.
Acheni kutanguliza maslahi ya kifedha.
Yes.
Oh, kama tutaendeleza tabia hiyo, Mungu atatushusha chini, alafu atainua watu wengine walio tayari kwenda kijijini.
Mm. Ndio. Yes.
Kule kijijini watu wanahitaji Injili.
Mm.
Kule kijijini watu wanamhitaji Yesu.
Mm.
Hawana chochote, wao wanahitaji wapelekewe Yesu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na namna gani ambavyo unaweza ukaenda kijijini, wale watu hawana gharama za kuweza kuzitoa kwa ajili yako.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine vijijini wahubiri hatupendi kwenda. Waimbaji mnaosema waimbaji maarufu hamtaki kwenda vijijini.
Ndio.
Mnaona huko hakuna fedha, mnatafuta mijini mijini, kwenye miji mikubwa na midogo, mnajua huko ndio kuna pesa.
Mm.
Hey, sikiliza mhubiri na mwimbaji, mimi nina msimamo ambao huwezi ukanielewa, lakini utanielewa kama ni mtu wa rohoni.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ukinipangia gharama za kuja kuhudumu kwangu, mimi hatuendi pamoja.
Mm.
Tumoja mwimbaji mmoja akasema, haya nakuja, umeniandalia kiasi gani?
Mm.
Mimi ni wa gharama kadhaa. Hebu sema eti mwanze kutafuta namna, eti mwanze mjadala wa kupunguziana. Hiyo ni biashara hiyo.
Ndio.
Ndio.
Eti mimi nianze kusema nipunguzie kidogo.
Haiwezekani.
Eti watumishi wa Mungu, hebu niambieni, staili eti ya injili kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu, kwa wahitaji, kwa watu waliofungwa wanahitaji kufunguliwa, watu ambao wanateswa wanahitaji Mungu awatokee.
Haiwezekani. Mm. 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 Yes.
Alafu mimi nianze mjadala na wewe mwimbaji, na wewe mhubiri mwenzangu, eti nina shilingi ngapi?
Mm. Hapana. Huo ni uhuni.
Mmejiandaeje?
Huo ni uhuni.
Kama sio uhuni ni nini?
Ni uhuni.
Kama sio uhuni ni nini?
Ni uhuni huo.
Kama hatujaondoka kwenye njia ya kweli, hiyo ni nini?
Uhuni huo.
Tuanze kupigishana eti biashara.
Mm.
Nipunguzie.
Hapana, sio karanga hizo.
Hebu nipunguzie.
Mm.
Nipunguzie, tuanze mapunguziano.
Hapana.
Mnaanza kubishana, milioni 3, anasema hapana, nina milioni 2. Hapana, ongeza kidogo dau, panda kidogo dau.
Mm. Hapana.
Angalau milioni 2 na 800,000.
Mm.
Hapana bwana, na nini na nini. Basi angalau nijitahidi nitoe milioni 2 na 100,000. Hii itanikata.
Mm. Huo ni utapeli.
Huyo ni mhubiri anasema itanikata.
Mm.
Huyo ni mwimbaji anasema itanikata.
Ndio.
Mm.
Mimi ni mhubiri maarufu, mimi ni mwimbaji maarufu, alafu nikija kwako nataka nilale kwenye gesti nzuri na roji nzuri na chakula nachokula ni hiki na hiki na hiki na hiki.
Atakapokuja anaokoa yeye au anaokoa Yesu?
Sasa hilo ni la kwako. Manake yeye tayari sasa, manake hapa ni nini kilichopo?
Mm.
Maana ni masilahi yake sasa.
Ni maslahi yake.
Ndio.
Amekuja kwa masilahi yake.
Mfanya biashara huyo.
Anakuja mfanyabiashara huyo.
Ndio.
Mm.
Aise, kama ni biashara nenda kauze karanga aise.
Ni kweli kabisa.
Nendeni tukauze karanga watumishi wa Mungu.
Yes.
Tuache kutumia injili kuwatapeli watu.
Ndio.
Tuache kutumia uimbaji, kalama za uimbaji kuhangaisha maisha ya watu, kufanya watu washindwe kulala usingizi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanakwenda kwa mtumishi mwenzako, anashindwa kulala kwa ajili yako, anahangaika na usiku, anateseka kwa ajili yako.
Mm. Mm. Yes.
Ule nini, unywe nini, ulaleje?
Mm.
Alafu hapo hapo unampelekea mzigo wa ajabu ajabu.
Yes. Mm.
Mimi sikuiti.
Ndio.
Na kazi ya Mungu itakwenda mbele tu, itasonga mbele.
Yes. Ndio.
Amina.
Kwa sababu Mungu yule ambaye anafanya kazi pamoja na mimi na ambaye anaendeleza kazi yake yuko pamoja na mimi, atafanya toto pasipo wewe.
Mm. Ndio.
Atafanya toto pasipo mwimbaji unajiona ni master, ni star, ni mwimbaji maarufu.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Mungu anafanya chochote.
Mm.
Anaweza kainua hata mawe yakamsifu yeye, watu wakaokolewa.
Mm. Ndio. Yes.
Akainua hata mawe yakahubiri, watu wakaokolewa.
Mm.
Akainua hata mawe watu wakalitukuza jina lake, maana yeye hulithibitisha neno lake, watu wakaokolewa hata pasipo wewe.
Mm. Mm. Yes.
Amen.
Mm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wahubiri wenzangu, tuache utapeli wa injili.
Yes.
Waimbaji, tuache utapeli kupitia injili.
Ndio.
Mungu wa mbingu na nchi hafananishi na kitu chochote. Ndio maana hapo ulipo umeachwa na Mungu.
Amen.
Ndio maana hapo ulipo sivyo kama ulivyoanza.
Mm. Ndio.
Sasa hivi unaimba kwa mazoea. Ule upako ulio unaimba nao, ule upako uliokuwa unaimba nao, ule upako uliokuwa unahubiri nao, ule upako na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inatembea na wewe, na lile wingu la kimungu lililokuwa linatembea na wewe, leo haliko.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Umebaki peke yako.
Mm.
Umebaki we kama wewe.
Mm.
Niambieni watumishi wa Mungu, tuendelee na namna hiyo ya injili ya staili hiyo?
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Haleluya.
Hapana.
Mimi nafanya umishani Sumbawanga kwa gharama zangu. Mimi nafanya umisheni Ludewa huko kwa gharama zangu.
Ndio.
Ninapokwenda, napoandaa safari, ninaenda nimeandaa nauli ya kwenda na kurudi.
Yes.
Kama chochote ambacho Mungu atakitoa ni neema tu.
Na chakula tunabeba.
Haleluya. Na wakati mwingine nikifika mahali nikawaona hawa watu mimi ndiye nahitaji kuwasaidia, nakataa hata nauli yao.
Yes.
Nakataa hata fedha yao.
Ndio.
Ili tu kwa sababu najua nimeenda kumwakilisha Kristo. Nimeenda kupeleka injili.
Ndio.
Kusudi la ndani ya moyo wangu Mungu amenibebesha injili yake.
Ndio.
Sio maslahi yangu.
Yes.
Kwa hiyo najipanga kwenda na kurudi, nina nauli na ya ziada na ya kuwasaidia wahitaji huko nako kwenda, ambako najua nitawakuta tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio stahili ambayo Mungu anaipenda.
Yes.
Na sijawahi kujuta katika ziara zangu zozote za injili popote nilipokwenda. Haleluya.
Amen.
Na sijawahi kupungukiwa. Nimemwona Mungu akiwa pamoja na mimi.
Amen.
Nimemwona Mungu akinibarikia.
Amen.
Hata kama ni wanakwaya na safari nao, nawaambia jiandaeni nauli ya kwenda na kurudi.
Yes.
Tunaandaa na chakula cha kwenda kula huko. Tusiende kuwalemea watu kwa mizigo.
Ndio.
Tunapeleka injili ambayo ina matendo.
Amen.